Lakini dunia yametokea mabadiliko makubwa sana ya kuhakikisha kwamba binadamu wote ni sawa, tumeumbwa na Mungu. Hakuna mtu ambaye yuko superior zaidi ya mwingine. Na hiyo nafikiri wenzetu ambao tutangulia miaka 200, 300 iliyopita wamefanya kazi kubwa sana mpaka hapa tulipofikia. Na kwa taifa letu tumebarikiwa kwamba tunapozungumza sasa hivi tuna rais mwanamke. Kwa hiyo nafikiri kwamba taifa tumepiga hatua kubwa sana ukilinganisha na sehemu zingine za dunia. Lakini hata kwa TRC si haba, si ndivyo? Tuna wakurugenzi wengi tu ambao ni wakuu wa nini wa namuona mkurugenzi wa HRA yuko hapo ambao ni wanawake. Kwa hiyo kuna maengineer, kuna madriver wa locomotive, na mimi ningependa nipate madriver wengi sana wanawake wa locomotive. Tutajitahidi, nafikiri mkurugenzi hapo atatusaidia tupate madriver wengi sana wa locomotive, kwa sababu uendeshaji wa locomotive unaonekana kama ni wa watu fulani fulani tu. Kwa hiyo mimi nishukuru sana kwamba tuko bega kwa bega katika kuhakikisha kwamba shirika letu ambalo ni sehemu ya serikali, ni taasisi ya serikali, kutoa mchango wetu katika taifa letu, na tunafanya kazi kwa pamoja na kwa karibu sana. Yes.
Na umezungumza hapo, umegusia hata historia ya mchango wa wanawake duniani hata kwa mataifa makubwa huko. Tukiwa tunasherehekea siku hii kwa zaidi ya karne moja sasa hivi, unazungumziaje nafasi ya wanawake katika historia hiyo na hasa kwa reference ya TRC?
Unajua kuna mtu anaweza akasema si nafasi ya wanawake ni kubwa nini? Hapana. Nafasi ya wanawake ni nafasi ambayo inafanana kama nafasi ya mwanaume. Yaani unaweza ukaimagine kwa mfano dunia isingekuwa na mwanamke ingekuwaje? Yaani tungekuwa sisi tu wanaume. Kwa Mungu ametuumba kucomplement. Yaani hayuko muhimu kuliko mwingine. Kwa hiyo ametuweka pamoja ili dunia iweze kuwa timilifu. Kwa hiyo bila ya mwanamke dunia iweze kuwa timilifu. Bila ya mwanaume dunia iweze kuwa timilifu. Lakini kwa umoja wetu inatufanya tuwe na dunia ambayo ni timilifu.